Wakati huu ninaomba nipokee maids ndani ya ukumbi wasafisha njia. Ni wakati wa kipekee sana, ninaomba maids popote mlipo kwa ajili ya kusafisha njia. Wakati wa mechi namba 2 mnajiandaa. Mechi namba 2 mnajiandaa. Wapi vigelegele kwa ajili yao? Yeah. Wapi makofi? Wapi vigelegele kwa ajili yao? Wapi vigelegele kwa ajili yao? Studio. Studio. Jamani, mabibi na mabwana, makofi mengi na vigelegele na nderemo nyingi na vifijo. Ukumbi wote tupige makofi mengi na vigelegele wakati wasimamizi wetu wanaingia ndani ya ukumbi. Tuko tayari? Okay, studio niletee best man kama hapo. Tuwashangilie, tuwashangilie kwa makofi mengi na vigelegele. Wow. Kidogo, kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo. Cheza kidogo. Naomba watu wa kamera tuweze kuwapatia mwanga mzuri kabisa wakati huo. Na kabla hawajaingia, tafadhali tuwape makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Vigelegele mabibi na mabwana. Unaweza kuwasindikiza, wasindikize tu. Wewe leo cheza kidogo tafadhali, cheza kidogo, leo cheza kidogo, cheza kidogo. Cheza kidogo na mama hapo. Aha. Wacha we. Unaweza ukamshika mkono kidogo, ni wako huyo. Cheers. Huu ni muda wa kucheza sasa. Wakati wa zoezi la uandikaji wa zawadi unaendelea. Kijana, pita kwa ajili ya kuandika zawadi huko. Ninaomba watakao tuzindulia zoezi la uchezaji, wanayanga mpo? Bado sijasikia. Alafu haya magoli ya leo na sare za wanakamati sijaelewa. Magoli ya leo na wanakamati sijaelewa, mmeambizana nini? Wanayanga mpo? Hebu kama mnajua zimefungwa ngapi, hebu punga namna hii. Hizo ngapi hizo? Jamani, naona hadi meza kuu zimepunga tafadhali. Wanayanga wote mbele sasa, wanayanga. Wanayanga wote mbele sasa, wanayanga wote. Yaani kama unajijua Yanga mbele wote kwa pamoja. Cheza burudani, mziki mnene. Studio.
Na kufollow. Enjoy life is too short. Eti baby wangu wanivuruge ubongo, eti na timu yangu inichanganye kichwa.